دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى إخائي ومعنى حنيني، سأسهب وصفا لعلي.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا Muhammad بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa kutujalia neema ya Uislamu, dini ambayo hatukupeleka maombi ili tuwe Waislamu, bali tumekuwa Waislamu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya siha na afya ambayo ndio sababu tukafika hapa. Kama tungekuwa wagonjwa sasa hivi tungekuwa vitandani na tusingeweza kunyanyua hatua mpaka tukafika Kilwa tukazungumza na ndugu zetu Waislamu. Afya na uzima ni msaada mkubwa ambao Mwenyezi Mungu ametujalia nao na tunamuomba atuzidishie, nayo ni hazina. Mmoja katika watu wema alikuwa akimuhusia mwanawe siku zote akimwambia, ya bunayya laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, mwanangu, katika kuonja onja vitu vizuri na vitamu, basi sijawaipo kuonja kitamu na kizuri kama siha na afya. Na watu wengi huwa wanapunjwa na kupata hasara katika suala zima la afya. Na katika hadithi ya Bwana Mtume inasema, na'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili watu wengi wanapunjwa, wanapata hasara katika jinsi wanavyozitumia neema mbili hizo, as-sihhatu wal faragh. Neema ya kwanza ni afya na neema ya pili ni wakati. Basi kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia afya, tunamuomba atuzidishie. Wala in shakartum la azidannakum, mtakaposhukuru nami na kuongezeni. Allah anasema jalla jalalu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo na nyinginezo ambazo hatukuzitaja tunamshukuru sana na tunamuomba ziada. Vile vile nawashukuru wazee wangu ambao wao ndio sababu ya kuja hapa, wakiongozwa na Fadilatu Sheikh Khamis Said ambaye kwa taklifu kubwa na yeye ameshakuwa mtu mzima amefika kuongoza msafara huu. Alikuwa yeye ndo wa kuzungumza, lakini kwa ruhusa yake sisi wanawe tumepata kutoka kwake ruhusa hii, inabidi tuzungumze, kwa sababu tukija tukizungumza huko wakishakuwa wao ndo watu wazima kabisa au hawapo, watu wasije wakasema walipata wapi ruhusa hizi za kuzungumza hawa. Sasa tunazungumza wakiwa hai. Hii ni neema kubwa sana, kwa sababu wazee ndio milhul balad. Samaki tukitaka wasioze tunawatia chumvi, na chumvi yenyewe ndio wazee wetu hawa. Mwenyezi Mungu awaeke na tupate irshadat kutoka kwao. Pia vile vile nawashukuru ndugu zangu wote wadogo kwa wakubwa ambao wamefika kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu. Kwa hakika mimi sio mwanachuoni, lakini najaribu kuwa daia ili kuelekeza mawili matatu, na namuomba Mwenyezi Mungu yale ambayo ninayazungumza yanifae mimi kabla ya nyie, na wala sitoongeza lengine juu ya kijana khatibu wetu alilolizungumza. Suala zito sana, kubwa mno, taqwa Allah miftahul janna, ufunguo wa peponi kule basi ni taqwa Allah.
Kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, nijalie mimi niwe mcha Mungu, alafu wajalie wenzangu nao wawe wacha Mungu. Maana nataka kuzungumzia ucha Mungu, lazima nimwombe Mungu anijalie mie kwanza. Mshairi sema walladhi ya'muru an-nasa bit-tuqa wa huwa ghairu taqiyin katabibi yudawi an-nasa wa huwa alilu, anayewaamrisha watu wawe wacha Mungu wakati mwenyewe hana, ni sawasawa na daktari anayetibu watu wakati mwenyewe mgonjwa. Kwa hiyo aanze mwenyewe, ibda binafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu. Anza na nafsi yako. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Ya Rabbi, tujalie katika wacha Mungu ambao wanakuogopa wewe peke yako na wanafuata mafundisho. Imam Ali alipoizungumza taqwa alisema katika mambo haya, alisema at-taqwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-ridha bil-qalil wal-istidadu li-yawm ar-rahil. Mambo manne muhimu ili upate kukusanya ucha Mungu katika kila kitu. Kwa mukhtasar, sema ni kumuogopa, ni kuwa na hofu na Allah. Kuwa na hofu na Allah ndio chanzo cha ucha Mungu. Maana Mwenyezi Mungu unapomkumbuka tu na mbele yako umekamata chupa ya pombe, unakuwa na hofu. Mbele yako kuna mwanamke mrembo unataka kuzini naye, unamkumbuka Allah, unakuwa na hofu. Mbele yako kuna kitu unataka kuiba, ukimkumbuka Allah tu hofu inakujaa. Hichi ni kitu cha mwanzo katika ucha Mungu na ni alama kubwa ya ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale wanaokuwa imani zao, nyoyo zao zinapata hofu anapotajwa Mwenyezi Mungu, basi hao ndio waliojaa na imani. Basi tumjalie, tumfanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wetu kihakika, muabudiwa wetu kihakika, ili tupate daraja ya kwanza ya ucha Mungu, alkhawfu min aljalil. Kisha alamalu bitanzil, kuifanyia kazi hii Qur'an. Qur'an iliteremshwa isipambwe katika majumba. Qur'an imeteremshwa ifanyiwe kazi, na iwe ndiyo katiba ya Muislamu katika nyumba yake, katika maisha yake, ni msimamo wake wote mpaka kiyama saa. Waridha bilqalil, na kutosheka na kile kidogo ambacho amepata. Hizi zote ni katika ucha Mungu. Ukipata kidogo shukuru, uwe na darsa ya qanaa katika nyumba yako, katika maisha yako una kinai. Anasema hurrun man qanaa wa in kana abdan, abdun man tamia wa in kana hurran. Hurrun man qana, ni yuko huru, ni muungwana yule aliyekinai na kile anachopata, ni muungwana. Wa in kana abdan, hata kama ni mtumwa, hubadilika akawa muungwana kwa sababu ana tabia ya kutosheka na alichopewa. Wa abdun man tamia, na yule mwenye kuwa na tamaa ni mtumwa. Wa in kana hurran, hata akiwa ni muungwana huyo mtumwa, kwa sababu ana tabia za kitumwa. Kwa ajili hiyo basi, wa man qanaa bilqalil, yule atakaye kinai na kile kidogo ni alama na dalili za ucha Mungu. Waridha bilqalil, kuridhika na kile kidogo. Walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya mwisho ya kuondoka duniani. Ukimwona mtu anafanya maandalizi, na maandalizi sio kuchimba kaburi mapema wala kununua ubao wala sanda mapema mapema, la, ni kuja kusali, ni kuja kufunga, kutoa sadaka. Yote haya unajenga akhira yako, unajiandaa na safari ya kesho. Watukufu wa Islamu, limezungumzwa suala zito sana, lakini suala la kujiuliza, je, huo ucha Mungu uliozungumzwa hapa juu ya mimbar na huu tunaozungumza zaidi upo katika nyoyo zetu? Na kama haupo, je, tumesalimika sisi? Na makhatibu siku zote, hakuna hata khatibu anapanda juu ya mimbar bila kuhusia, usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni na kuhusieni na ucha Mungu. Kwa nini swala hili linarudiwa rudiwa kila siku na bado watu wanazini, wanaiba, wanafanya maasi mbalimbali, Mungu haogopewi? Na mara nyingine mtu anasema sasa, huyo Mungu tutajuana huko huko tukifika, bila kuogopa. Mungu huyo kitaeleweka huko huko tukifika siku hiyo.
Mengine haya tuachieni tena, huyo Mungu tutajuana tukishafika. Ucha Mungu uko wapi unaohusiwa? Na huyo anayesema maneno haya anasali, anafunga, ni Muislamu, na mara nyingine yuko mstari wa mbele kabisa, lakini maneno anayosema yanakatisha tamaa, kwa maana takwa haimo katika moyo wake. Maneno hatari. Nimesikia mmoja anaambiwa msamehe mwenzako anakwenda haji, kafuatwa kafuatwa mazo, bwana mimi na huyu simsamehe mpaka siku ya Kiyama. Amekuja bwana anataka radhi, mpaka alipoona anabembelezwa sana akauliza, kwa utamaliza siku ngapi hija yako? Akamwambia kama wiki mbili tatu. Akamwambia basi nakusamehe kiasi cha wiki mbili, ukirudi ugomvi uko pale pale. Hataki kujua yeye. Ucha Mungu unamfanya mtu awe mtu kweli, sio anamsamehe kwa kiasi cha wiki mbili, akirudi ugomvi ule pale pale. Maana akirudi Maka kila kitu kinaanza upya. Nenda zako Maka nimekusamehe, lakini ukirudi tunaanza tena ugomvi wetu vile vile. Ikhwatal iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ma aktharu shay'in yudkhilu an-nas aljanna, taqwa Allahi wa husnul khuluq. Hivi ndio ilikuwa jibu lake. Kitu kitakachowapeleka watu peponi kwa wingi ni kumcha Mungu na kuwa na tabia njema. Kisha akaulizwa tena, wama aktharu shay'in yudkhilu an-nas an-nara, watu watakwenda motoni kwa wingi kwa kitu gani? Sema al-lisanu wal-farj. Kitakachowapeleka motoni kwa wingi ni ulimi na utupu. Ulimi kwa uongo, usengenyaji, utukanaji, mambo maovu maovu yanayotoka. Na kinyama chenyewe ukikitizama ni kidogo mno, lakini madhara yake ni makubwa sana. Huu ulimi jamani, wala usifikiri unaweza ukafanya mambo makubwa kwa kusema. Kwa ishara tu unaweza ukakatwa kichwa. Utaulizwa ni nani? Maana yake tayari umeshamaliza kazi. Hicho kinyama kidogo sana, lakini Imam Ghazali alipokizungumzia katika Ihya akaona yale afati lisani akayaorodhesha pale, utashangazwa juu ya kinyama hiki kinapofanya balaa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba, kufa alaika hadha, uzuie. Kuzuia kwake maana yake nini? Control kinyama hiki. Ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thubanu, uhifadhi ulimi wako e mwanadamu, usije ukakuuma mwenyewe na kukung'ata. Ni nyoka huo, si ulimi. Unapofika kule katika zoo, wanyama wakali wakali, utaona wamewekewa mageti. Yule simba yule huwezi kumuona tu hivi hivi, utaona amewekewa vyuma vile. Au ulimi ni simba na vyuma vyake ni haya meno, kwa sababu ni hatari, hatari kubwa. Unapoona mji umekufa, watu wamemalizika, watu hawaelewani, nyumba sio nyumba, mitaa imeharibika, ulimi umefanya kazi yake. Atfa al asbab zinazotoka katika ndimi, watu wanamalizana, wanachukiana, wanapigana, mwisho wanakatana. Taqwa Allahi wa husnul khuluq, al-lisanu wal farj. Hivi vitu vinne hivi katika mujtamaa wowote vitizame, utakuta taqwa haipo, husnul khuluq haipo, vilivyotawala al-lisanu wal farj ndivyo vinavyofanya kazi. Tambia bwana, mji huu kwa uzinifu umemaliza watu. Unaweza ukafika katika baadhi ya miji unaonyesha tu makaburi watu waliokufa kwa maradhi. Nini? Zinaa ndiyo ilikuwa ni imetawala. Al-lisanu wal farj. Ndugu zangu, ucha Mungu ukiwepo, al-lisanu wal farj zinashika adabu, kwa sababu zinakuwa katika control. Akhlaq za mtu hazimruhusu kutukana bure bure wala kumsengenya mtu au kumtia mtu aibu, kwa sababu akhlaq zake ni nzuri, tabia zake ni njema. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila. Eti watu wamepata msiba, msiba ni kukosa tabia njema. Ukisikia watu wamekosa ustaarabu wa tabia, hao ni wakuwekewa matanga na kuliliwa, kwa sababu wamekosa chombo kikubwa, wamekosa utamaduni mkubwa ambao Mwenyezi Mungu alipotaka kumsifu mtume wake alimsifia juu ya akhlaq, sema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko katika Akhlaki zilizokuwa juu kabisa, sio nguo hizi tunazovaa, wala sio sura nzuri tulizokuwa nazo, wala utajiri wa kidunia. Laisa aljamalu biathiyabin tuzayyinuna, laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna, inna aljamala jamalu alilmi waladabi. Sio uzuri wa nguo zinazotupamba, uzuri ni wa tabia na elimu. Ndugu zangu, uchamungu ndiyo kitu cha pekee kinachoweza kumhakikishia mtu furaha ya maisha, hakuna kingine. Na hapa duniani watu wengi wanalitafuta hili jambo la utulivu, as-saada, utulivu. Watu wanasema mimi nikipata mali nitatulia. Tena hizo mali wala hataji vitu vingi. Mimi nikipata nyumba zangu mbili tu, mimi basi navaa shuka yangu na tasbihi yangu mie kila siku msikitini, haniulizi mtu yoyote. Utaona anapata 10 na bado hata sala hasali. Akisikia muadhini as-salatu khairun minan nawm, anasema an-naumu khairun minas sala. Utulivu haupati kwa sababu ya mali. Mwingine anasema mimi nikipata mwanamke mzuri mwenye maumbile kadhaa, mimi nimemaliza. Anampata yule kama 10 na bado anataka wengine. Akisema mwingine mimi nahitaji gari ya kifahari kadhaa. Utulivu ndugu zangu haupatikani katika mambo ya kidunia. Utulivu haupatikani katika mambo ambayo tunayazungumza. Waangalie watu. Mimi nina saibi yangu kule Burundi, alinipa hadithi yake ya maisha. Yeye anamiliki malori makubwa makubwa ya transportation ya kupeleka transit goods. Basi anasema mimi nimeanza biashara mdogo miaka 17, nimemiliki kanta, naendesha mwenyewe. Nikasema nikipata kubwa ile gari ya kukokota mwenzake nitatulia. Anasema Mungu akanijalia nikapata mbili wala sio moja. Nikasema nikipata kama tano, kila akipata nyingine anaongeza nyingine. Huwezi kupata utulivu kwa kupata kile unachokihitaji katika dunia. Mpaka sasa anasema mimi wala sioni kitu chochote katika furaha hivi vitu vya kidunia. Sasa amekaa anasema mimi nasubiri kufa tu, maana utanipa kitu gani nikione kwamba moyo wangu unatulia isipokuwa dini. Dini ndiyo inayokutuliza na ndiyo hatuitaki sasa. Ukiona mtu anaamka asubuhi hata kusali hataki kumsujudia Mola wake, jua kwamba anaenda kutafuta utulivu kazini huko, baharini, viwandani, anaenda kutafuta kazi. Akipata kazi yenye mshahara mkubwa anasema basi mie nitakuwa nimetulia. Anapata mshahara kuliko ule, na bado tabu ziko pale pale na utulivu haujapatikana. Hawa wanaotafuta kucheza mipira, wanaokwenda mazoezi kunyanyua vyuma, kila mmoja anatafuta utulivu. Hata wezi wanatafuta utulivu, lakini matokeo yake hakuna kutulia kwa kidogo wala kikubwa. Fa aina saada? Utulivu na furaha basi inapatikana wapi? Ndio mmoja akasema, walastu ara saadata jam'a malin walakinna taqiya huwa saidu. Sijaona utulivu kwamba uko katika kukusanya mambo ya kidunia, lakini utulivu uko katika kumjua Mwenyezi Mungu na kumcha Mungu. Ukishamjua Mungu utatulia, ubabaiki. Ndio maana hawa wazungu kuna kitu kinaitwa materials. Maana mwanadamu amezungukwa na mambo matatu: wahi na material na nafsi. Wahi uko juu, nafsi iko kulia, materials iko kushoto. Wahi ni kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Nafsi ndio wewe au mimi, material au mada ndio chakula, hela, wanawake, starehe, wanaume, dhahabu, almasi, kila kitu. Hizi ndio materials. Sasa mwanadamu anapoishi mambo matatu haya, la mahala atakutana nayo katika maisha yake. Wahi uko juu ya kichwa chake. Sasa akitaka kuishi vizuri, atizame wahi unamwambia nini. Fa imma yatiyannakum minni huda faman ittabaa hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Au faman tabi'a hudaya, atakayefuata ule uongofu sasa, fala khawfun alayhim Wala hum yahzanun, hawatokuwa na hofu wala hawatouza. Atakayefuata utulivu ataupata, lakini matokeo yake waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, atakayeipa mgongo hii amri na maamrisho haya wahi, atakuwa na maisha ya dhiki. Makafiri wote wana maisha ya dhiki. Yeyote ambaye hana imani na takwa na maisha ya dhiki. Na ndiyo maana hizi vitu vitatu, wahi na nafsi na mada, vipelelezeni sana. Nafsi ikiwa inakula kutokamana na kitabu na sunna, inapata utulivu, na lazima uikamate, uipeleke, uinyweshe, uilee. Usiiache nafsi yako ikakupeleka wewe, kwa sababu an-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ridha wa in tuftimhu yanfatim. Nafsi ni kama mtoto. Mtoto ukimwachia ziwa tu wewe mama, atanyonya mpaka miaka 7. Ananyonya tu, anakuambia baba mama nyonyo. Lakini ukimwambia miaka 2 basi khalas, umemaliza, unamwachisha, unatafuta mbinu, ataacha. Kwa hiyo nafsi yako hivyo hivyo, iambie usiende huku, nenda huku. Wewe ndo unakamata zimama al-umur, unaambia nafsi yako ingia hapa, usiingie hapa, usile hiki, usitumie hiki. Mauriduka min alwahyi min alkitabi wassunna, unakwenda kula pale, unaishi hivi, lakini unaiachia. Anasema nafsuka in lam tushghilha bilhaqqi shaghalatka bilbatil, nafsi yako kama hukuishughulisha wewe na mambo mazuri, itakushughulisha wewe na mambo mabaya. Na nafsi kama inavyojulikana inaamrisha maovu tu, haipendi mazuri. Inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, nafsi kazi yake machafu, mabaya, shahawati, starehe, mada. Kwa hiyo nafsi ikiwa haikulishwa kutoka katika kitabu na sunna, yenyewe automatic inakwenda katika mada, na ikiwa imeingia katika mada, basi haitambui Mungu wala mtume. Na ndio nafsi za wengi katika sisi, yuko duniani liyakul wa yaish. Ukimuuliza kwa nini umekuja duniani, nakwambia lastu adri min aina ataitu, inma basurtu amami tariqan famashaitu, kaifa lastu adri, walimadha lastu adri, lastu adri. Huyu mtu hana malengo. Innahu huna liyakul wa liyaish, yuko hapa tu ale, aishi, astarehe. Hamu yake kubwa apate hela, hata kama ni kumkamata babake koo akamuua. Wangapi mmesikia wameua wazazi wao kwa sababu wanachelewa kufa? Zile hela hatuwezi kuzitumia mpaka huyu buda akishakufa na kufa hafi, ana roho ya paka, wanampiga nyundo. Kwa nini? Kwa sababu hakujua waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Laitahu qaraa hadhihi alaya, kama angeisoma aya hii min alkitab, angeipa tahdhib nafsi yake, na nafsi ikajua baba ana umuhimu wake baada ibadati llahi wahdah. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, baada ya ibada ya Mungu wazazi wawili wafanywe ihsan. Tena kilma cha usikiseme kile kilma, mtizame Nabii Ibrahim, ya abati, ewe babangu mpenzi, wakati anaabudu masanamu, anayachonga masanamu, ibada yake na Mungu wake ni masanamu, lakini angalia heshima anayompa kwa sababu ni mzazi wake yule. Basi ikiwa mtu ameichukua nafsi yake akaionyesha mahala pake katika kitabu na sunna, katika mawarid hayo ya wahyi, basi amesalimika. La ameiachia, inakwenda zake katika mada, na mada ikiwa nafsi imekosa, ndo mtu yuko tayari hata ajiue mwenyewe. Mara ngapi unaosikia watu ameenda amefilisika, benki hana kitu, anajipiga risasi. Kwa nini? Kwa sababu anasema I have no future, sina tena mimi life. Huko uzunguni, huko Ulaya, Marekani, wapi, huwezi kukuta matatizo eti sijui ana malaria sijui ya nini. Katika miji yao kuna wale madaktari wale wa kazi yao nafsani, tabib nafsani.